Безпеки. Другий пункт – оборона.
Rais wa Ukraine Volodimiri Zelensky amesema kuwa kitendo cha nchi za China, Iran na Korea Kaskazini kuendeleza ushirikiano wa hali ya juu na Urusi inaonyesha ni kwa kiwango gani ushirikiano wao ni sawa na ushirika wa wahalifu. Zelensky amesema hayo wakati akihutubia bunge la Ukraine ambapo alikuwa akiwasilisha kile alichokieleza kama ni ramani ya ushindi katika vita vinavyoendelea dhidi ya Urusi. Sio mara ya kwanza kwa Ukraine kuyashutumu mataifa hayo matatu kuwa yamekuwa yakimwezesha Putin kuendelea na vita tangu vikosi vya Urusi viingie Ukraine Februari 2022. Iran imekuwa ikishutumiwa kuiuzia Urusi silaha kama ndege zisizo na rubani kwa bei nafuu, huku China imekuwa ikilaumiwa kwa kushindwa kuungana na washirika wa Ukraine kuiwekea vikwazo vya kiuchumi Urusi, na badala yake ushirikiano wa kiuchumi baina ya China na Urusi umekuwa ukiongezeka. Hivi karibuni pia Ukraine na washirika wake wametoa taarifa za uwepo wa wapiganaji wa Korea Kaskazini wanaopigana upande wa Urusi katika vita inayoendelea hivi sasa mashariki mwa Ukraine pamoja na kwenye mpaka wa Ukraine na Urusi kwenye jimbo la Kursk. Akiongea bungeni leo, Zelensky pia amesema kuwa ramani ya ushindi wa vita inayoendelea hivi sasa itaiweka Ukraine katika nafasi nzuri ya kushinda maadui wa taifa. Amesema ramani hiyo tayari alishawakabidhi pia washirika wao muhimu akiwemo Rais Joe Biden wa Marekani na makamu wake Kamala Harris pamoja na mgombea urais wa Republican Donald Trump. Pia ramani hiyo ya ushindi amepanga kuisoma kesho mbele ya wajumbe wa mkutano wa Umoja wa Ulaya na itakabidhiwa kwa washirika wengine wa Ukraine katika vita vinavyoendelea. Zelensky kasisitiza ni muhimu sana kwa washirika wa Ukraine kushirikiana na serikali yake katika mpango huo wa ushindi. Hata hivyo, Zelensky hajasema lolote kama mpango huo umegusia pia kufanya mazungumzo ya amani na Urusi. Mambo muhimu matano aliyoyataja Zelensky katika ramani hiyo ya ushindi wa vita ni pamoja na Ukraine kualikwa kujiunga NATO, kuimarisha uwezo wa kijeshi wa Ukraine kwa kuiruhusu kutumia silaha za washirika wake kushambulia ndani ya Urusi, pamoja na kuisaidia Ukraine kuendesha operesheni za kivita ndani ya Urusi, kuidhibiti Urusi kwa kupelekwa kwa silaha zisizo za nyuklia nchini Ukraine, Marekani na Ulaya kushirikiana kulinda rasilimali za Ukraine na kuzitumia kwa manufaa ya wote. Baada ya vita kumalizika, vikosi vya Ukraine vikachukua nafasi ya vikosi vya Marekani vilivyopo Ulaya. Hoja hizi za Ukraine kwa asilimia kubwa ni kinyume na hoja alizotoa Putin kama masharti ya kumaliza vita. Putin yeye alisema kuwa Urusi iko tayari kufikia amani na Ukraine endapo kutakuwepo na hakikisho la Ukraine kutokujiunga NATO, pamoja na Ukraine ikubali kuachia sehemu ya ardhi inayojumuisha majimbo manne ambayo kwa sasa inakaliwa na vikosi vya Urusi. Mpango huu wa Ukraine umejibiwa na Moscow kama ni ndoto au ulevi. Hivyo Ukraine inapaswa kuzinduka. Msemaji wa ikulu ya Urusi amesema kuwa Ukraine inapaswa kujitathmini juu ya sera zake inazozichukua hivi sasa zitakuwa na maana gani hapo baadaye. Haya yote yanajiri ikiwa bado vita nchini Ukraine vimepamba moto, ambapo Urusi imeonekana kuendelea kukalia maeneo muhimu ya kimkakati kivita mashariki mwa Ukraine. Wachambuzi wa mambo wanaeleza kuwa zipo sababu kadhaa zinazoendelea kupeleka wapiganaji wa Ukraine kupunguza morali ya vita, ikiwemo ucheleweshaji wa misaada ya silaha kutoka kwa washirika wao.